Nataka tuje Sergeant kwako. Hii imekuwa ni kama tuseme biggest, yani the talk in town. Project ni kubwa na sasa hivi tunavyozungumzia ni moja kati ya wimbo mkubwa sana ambao umepenetrate sana kwenye digital platform. Feeling yako ikoje baada ya kuona wimbo wa kwanza kufanya na msanii mkubwa Chino Kidd na watu wameupokea kwa ukubwa kiasi hichi?
Nashukuru sana kwanza support ya brother yangu Chino. Ya, na Watanzania labda wasimuone kama anataka labda anatembelea upepo, angekuwa anatembelea upepo. Au kuna msanii gani anaweza kumpa msanii mwenzake gari yake atembelee? Kuna msanii gani anaweza? Hamna. Na angekuwa ana roho mbaya na mimi labda anataka kunitapeli, asinge ni ile ngoma yangu ambayo nilofanya na mimi, angechukua maneno, angetia verse, angeitoa, nisingeingia mimi.
Okay, sorry, umesema hapo msanii gani anaweza kumpa mwenzake gari? Una
Mdogo Chino. Hongera sana.
Asante bwana. Yeah, ujue kila mtu anahitaji faraja. Na ndio maana nilisema mdogo wetu Mungu kambariki, anapata faraja, anapata riziki sasa hivi. Basi na huyu asiwe mnyonge kwa sababu anampenda mwenzie, anamkubali mwenzie, aonyeshi chuki. Wache wote wafanikiwe, wakutane sheli, wafurahie maisha yao, wakumbukane walipotoka huko, au sio? Na maisha yaendelee.
Kabisa.
Yes, kwani kuna ubaya eti jamani?
Hakuna ubaya.
Hivi unawasiliana na ndugu yako Pateni?
Basi peace and love.
Na siasa hiyo kabadilisha namba kwao, nikimpigia namba yake haipatikani.
Lakini unatamani kuwa na access ya kuona naye kufanya collaboration?
Yeah, sina bana naye.
Okay, Sergeant, mimi swali langu la mwisho kwako. Nataka niliweke sawa. Kipindi wewe unafanya interview pale nilicheka sana, nilikuwa nakusikiliza na brother Chino. Swali langu ambalo mimi nataka uliweke sawa. Mimi nilifanya interview na Feruzi na aliniambia mimi ndo mwandishi wa habari wa kwanza kabisa kuliweka sawa. Nilimwambia unafanana sana na Sergeant. Je, kuna DNA tumeshapima pale? Maana Feruzi alishapiga chakatu chaka nyingi. Ili nadhani umelijibu pale na mimi nataka ulijibu kwetu bwana ndugu yangu. Hebu liweke sawa.
Yani labda yani mimi mwenyewe ukimwona babangu, mimi babangu nimefanana naye, yani hamna, nimefanana sana na babangu. Yeah, kwa hiyo huwezi ukasema mimi nimefanana na Feruzi. Duniani tu wawili wawili nimefanana naye tu basi. Hata wewe kuna nchi nyingine ukienda unaweza kukutana na pacha yako, umefanana naye hivyo hivyo kopi yako.
Okay. Sergeant, kuna video ina trend sana mitandaoni ukivuta shisha. Umeanza kuvuta shisha muda gani?
Hasa shisha si unyama tu.
Unyama.
Kwa umri
Yeah.
Umri wako?
wako lakini.
Alafu mbona umenificha kama unakula shisha mdogo wangu?
Lakini brother Chino, hebu tutoke kwenye shisha kwa sababu bado mwanafunzi na bado mdogo, tukiweka sana public inaweza ikaleta picha mbaya.
Eh? Yeah. Yeah, yeah.
Tuzungumzie mziki wake.
Yeah.
Tumeona Feruzi ana wish kukutana na Sergeant na ana wish kufanya naye collab.
Yeah.
Brother Chino ushambless.
Yeah.
Na nataka nipate comment kwa mdogo wako. Kwa sababu Chino una uwezo na una nguvu ya kusababisha hawa watu wawili kukutana.
Yeah. Yeah.
Nataka nisikilize kwako pia nataka nisikilize kwa Sergeant. Unaweza pia ukambless brother yako analia sana kufanya collab na nyinyi.
Mimi milango iko wazi kwa sababu ni moja kati ya msanii ambaye namkubali sana tangu zamani. Kwa hata mdogo wangu furahia kufananishwa na mtu ambaye noma, chorus killer. Ukimzungumzia Feruzi hakuna mtu ambaye hamjui Feruzi. Feruzi alikuwa ni msanii mwenye ana kipaji kikubwa mpaka sasa hivi ni msanii mwenye kipaji kikubwa na anaweza kuimba mziki wowote. Ikiwa mchiriku, si unajua ile nyimbo yake ile.
Yeah.
Noma mdogo wangu. Feruzi ni mtu ambaye anapinduka, anapinduka pinduka, hatari. Kwa hiyo wewe kufananishwa na mtu kama yule, icon mkubwa kama yule, ni ina maana una deserve, na kwa talent ambayo uko nayo, kwa talent ambayo uko nayo kijana, ni kweli Feruzi mtupu.
Sergeant, kwako tuiweke sawa kufanya collab na Sergeant na Feruzi.
Mtegemee 100%.
Kweli?
Yeah.
Umeahidi hapo mbele ya watu hiyo.
Yeah, atafanya naye.
Yeah.
Sawa sawa.
Chino Kidd, la mwisho kwangu, kuna mshikaji ambaye anaitwa Mzenji ana trend sana kwa sasa hivi. Labda ushawahi kuwa na ukaribu naye wa aina yoyote kwa upande wako as artist?
Hiyo siwezi kulisema jamani.
Umjui Mzenji?
Namfahamu ni brother, ni mtu mzuri, ana roho nzuri. Lakini sijawahi kuwa na ukaribu naye sana, kwa hiyo simfahamu vizuri, kwa hiyo siwezi kumuongelea kwa lolote. Yeah.
Na kwa upande wa caption zako za Instagram mara nyingi zimekuwa zinapata judgment tofauti tofauti. Huwa unaandika mwenyewe zile caption au kuna mtu
The good thing everyone is understanding. So finish.
kwa mara pia?